Iko Nini episode 267, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, sindio?
Iko Nini. Yeah.
Alafu hii ni a very interesting coincidence where we have one guest ule amemention the other guest, alafu anafuatana back to back. Hatukuwa tumeiplan because we never know what the guest is going to say.
Mm.
So of course majuzi tulikuwa na Trio, akabaki ame mention BENZEMA. Leo tuko na yeye hapa. Ni aje buda jo?
Semaje?
Yeah, so tulikuwa na Trio hapa jo, tutabonga juu ya story yake baadaye, but sasa nashindwa jo, unakuwaga na maalias kibao.
Mhm.
Kuna the Mafisi Champion, nicheki the Pussypreneur.
Aha. Mhm.
Yeah, uliamua tu yani the professor wa ngwatiology.
But okay.
Yeah, jo uliamuaga tu niyo ndio sekta yako.
Mhm. Zinatokeanga tu unajua, majina ni mob pia kuna Van Mwapon.
Yeah, nasikia hiyo ni juu una spread ama wewe ndio unajispread?
Kuna Chief Inspector.
Yes, una spread au kumkalia? Yeah.
Ilikuwa ile njaro una create tu persona kwa kila ngoma.
Yeah.
Mm.
So yeah. But zote zilikuwa za mafisi unajua.
Yeah.
Mm.
Yeah, 'cause hiyo Mafisi Champion nakunga nikicheki niko nimecheka mbaya. Najua ile inasemekana umejirecognize.
Mm.
Alafu pia naweza sema like sijui kuwa na feel the same, but na feel wewe ni moja wa the pioneers wa Gengeton. Do you feel the same?
Mm. Baba yao.
Sindio?
Mm.
Because nyinyi ndo mlikuwaga hapo. Alafu kwa nini mlijiita Ochungulo instead of Ochunglo? Because hiyo kitu waga inani stress yani for no reason. Hiyo u mliongeza kwa nini?
Kwani mjaka nini?
Yeah.
Oh, so hiyo UFI iko kwa hapo?
U haifai kuwa inakuwaga Ochunglo.
Oh. I think basi ndo tulimisspell.
Yeah. Oh, 'cause waga naicheki jo nashindwa hii.
Yeah. Because
So unajua ni
Ochunglo is
Ants.
ants.
ant. Okay.
Yeah.
Mm.
So nikichekigi nasema 'cause every time nataka kusema tu hiyo Ochunglo family, najipata hii Ochungulo nashindwa.
Mm. Mm.
Yeah, but naelewa. Oh, so nyi wenyewe mkiandika mko nafikiri mmeandika the right way.
I think actually Dimore ndio alifanya the spelling.
Oh.
So yeah.
Oh, okay. So hii nini mlianzagaje as na kwani mliamua kujiita ants, considering ants ni vitu za kipatana nazo nazifinya tu nazi.
Za nini? Naweza sema tu juu tulikuwa mabeste kutoka kitambo. Pia tulikuwa tunaishi esto moja. Pia kucheza ball.
Oh, okay.
So ilifika tu point watu walikuwa wamesota mtaani. So tukaona acha tutafute janta na si ati si hatukuwa watu wa chuo pia.
Yeah.
So tukaona tu acha tutafute janta ingine.
Inamaanisha nini naamka watu wa chuo?
Yani hatukuwa sisi watu book smart yani.
Yeah. Ni street smart.
But kwa ground tuko sawa.
Yeah, okay. Nilicheki majuzi ilikuwa ni Kevo Kfos alikuwa ameenjoy wase hivyo. Just 'cause you're not book smart haimaanishi uko street smart. Yeah, okay. Wewe unasema mko street smart. Okay. Mtaa ni wapi kwani?
Mtaani ele hapo sivo.
So nyinyi wote watatu?
But pia mi na stay Kilifi.
Yeah. Yeah. Oh, Kilifi. Oh, okay. Hiyo ni interesting. Kilifi, jua nini? Like
Beach boy tu.
because natry kuona hiyo connection ya Nairobi na Kilifi. Like ulijipataje Kilifi?
Cause of pia unajua kuna duma vitu kadhaa zingine kama my events etc, ku DJ pia.
Yeah. Oh, okay. Wow.
So kuna ma vitu kadhaa. Una spread wings tu kiasi.
Oh, hiyo ni kali jo. So by ku DJ unasema skill wise uko juu ama wewe ni yule msee kugonganisha mabit ziki kutu kutu as long as ni hit.
Naweza sema niko sawa, siwezi sema mi ni the best juu pia si kitu ati nimekelea too much effort.
Yeah. But sa mara ya kwanza kujipata Kilifi ulijigetaje? 'Cause natry kuunderstand hiyo.
Festival, nenda festival.
Oh, as Ochunglo ama solo?
Azo Chungulo. Lakini hizi festival fulani za wazungu wazungu hizi watu hawajuangi sana.
Yeah.
So hapa ndo nikaona huku pia hakukae kae vibaya, alafu pia opportunities ni mob.
Yeah.
Mm.
So ukaenda hapo umechukua keja ama ulichukua kalandu kama kujenga?
Na boy wangu fulani anaitwa Dula.
Wamkaanza kunini? Oh, okay. So what's the like in like tuseme kama this year 2024 umekuwa huko mara ngapi Kilifi?
Kutoka I think like 15 days or so.
Yeah. Oh, okay. Kukoje hiyo place? 'Cause huko ndio ocha ya wife, eh? Na hiyo shinda tu akiniambia it's such a beautiful place, but sijaishi ya.
Place poa, place imechill.
Watu wa lazy lakini place place poa.
Yeah. Watu wametulia.
Alafu pia mabash ziko huko ni noma sana.
Oh, okay. Unasikia je?
I've been to Malindi. Si Malindi iko Kilifi?
Lakini uko mwisho.
Sawa ni uko mbele sa past.
Malindi ni Kilifi alafu sa Malindi sasa.
Okay.
So kuna Kilifi town na Kilifi County ama?
Kuna Kilifi town na Kilifi County.
Oh, so wewe ulikuwa unasema Kilifi town, eh? Oh, okay.
Okay.
Okay. Na so ukisema nini we ni DJ ni level ya vile nilikuwa nakuuliza, like uko sawa ma decks nini, like ni kitu wewe practice?
Niko sawa lakini si kitu nimeweka effort mob sana for now.
Yeah.
Yeah, juu pia unajua nilianza ka DJ nikianza mziki.
Yeah. Oh, okay.
So actually tulikuwa tumeanza na ubwa wangu kitambo tukifanya my DM.
Yeah. Oh, okay.
So yeah, kitu nimekuwa nikido for some time sasa.
Oh, okay. 'Cause reason nakuuliza ni kuna huu niko sure rapper mjui, kuna rapper fulani wa States anaitwa Mad Skills. So Mad Skills yo dugi kitu moja ile Musa maganige kwa anaweza kudu. Yo perform aki DJ at the same time.
Ni DJ.
Shaichikigi ile like ana nini nini alafu mpaka na scratch aki
Nishaona.
No. Oh, mad skills.
yeah.
Yeah.
Like it's crazy bana. Yeah.
Na ngoma zake tu mwenyewe.
Yeah, na ngoma zake, yeah. Na ngoma zake. But sasa I think ajakuwa yeye ndiye alikuwa na release story ya wrap up kwa hii, like every year ikiisha msana bongaga juu ya kitu imehappen. Siku hizi kuna msana anaifanya anaitwa nani? Mada something, I don't know. But unajua wrap up ile unabonga juu ya vitu zimehappen during the year. So ni kitu nafind ikiwa interesting sana ile like an artist, you are your own DJ and your own nini at the same time.
But sasa hiyo pia ni kunyima mtu employment. Unajua pia unaweza pia.
Yeah, zapatia mtu. Yeah. But unajua ni ile I think ni ya kuflex pia.
But kwa different pia.
Yeah, kuwa different. Oh, okay. So nini na recording Kilifi pia na record ama huko sasa ni strictly events na vitu kama hizo?
Uko tu nini? Studio iko hapa. Yeah, studio iko hapa. Ki home studio tu fulani.
Oh.
Waile.
Oh, okay. So tukigo back to hii nini, Ochungulo mlianza ni that's 2018 ama?
2018.
Yeah. Alafu 'cause nakumbuka mlianza kububble kabla nini ilikuja ilipuke sasa, kabla COVID, kusaa COVID ikawa push to the next level, eh? Alafu history ya sampling nani alikame up nayo? 'Cause mu find ni kama vile nyi hufanya hiyo sampling ya mavoice za wasee, mu find ikiwa interesting sana, kaa vile design ya kana mama yako.
Hiyo ilikuwa ili happen tu lakini Nelly the Gunjo I think Enjo alikam juu. Enjo alianza na ile criminal. So yeye ni criminal. So hiyo idea ilikuwa yake.
Yeah.
So basically I think Enjo naweza sema Enjo alianzisha such a trend tuseme. Yeah.
Na hiyo time mko mnajua vile ni creative ama mko mnafikiria mnadu tu kitu?
Sidhani. Juu hata hiyo time bado mimi sikuwa Ochungulo. Hiyo time ya criminal.
Yeah, oh.
Sasa mimi nili join baadaye ile time tulifanya naye wake.
Yeah.
Yeah, so Ochungulo ilikuwa Nelly the Goon na Dimore.
Oh. Yeah.
Alafu mimi nikajoin baadaye.
Oh, okay. Kwa nini unafeel walikuinvite? Because mostly unapataga ka group ni watu wawili na kwaga ni sisi wawili. Hakuna.
I think nilikuwa na mavitu tu zenye pia hawezi fanya. Unajua si wote tulikuwa hivyo, kulikuwa na mavitu pia mimi siko the best at.
Yeah.
So I think tu mimi nilikam na structure, hiyo ndio naweza sema the best.
Oh, okay. Alafu hiyo time sasa nini, mkatan mkakuwa wasi watatu. Hii kuna hii time biz ilikuwa imeshikaje? Kuna time anaitwa nani? Brida alikuwa anatuambia kuna time amemeet na wewe ulimuinspire. I think anasema ulikuwa na kitu kaa ki half a meter tu umebeba in cash. Kwani ilikuwa imeshikaje hiyo time? Like the industry.
Ilikuwa naweza sema hata ilikuwa better than saizi, unajua. Saizi pia wasee mashow zilikuwa mob, mashow zilikuwa mob sana in terms of za ma corporate, za machuo pia, hadi za primary school zilikuwa tu yani everywhere.
Oh, okay.
So unaweza pata hata kwa wiki tulikuwa na show ka 4,
So unaenda tu kwa corporate na unafanya kaa na mama yako.
5.
Yeah.
Kuna zingine hata bro, kuna ingine tulifanyanga ya Coca-Cola. I think hata tuliperform tu ngoma moja. Najua ama hata mbili, na do ilileta hata ilikuwa more than
Yeah. Oh, okay. So hizo manini macorporate alitaki hizo za ovyo ati oh, your content sijui you need to censor inakuwaga.
kama umeshika umeshika.
Yeah.
Kama unatakikana utapatikana.
Okay. Oh, 'cause unajua kumekuwa na hii story ya argument ya corporates, vile corporates ina change change vitu nini nini.
Labda kwa endorsement sasa.
So nyewe
But kwa mashows, maybe saa kwa endorsement ndio unaweza pata kutakuwa na
Yeah, watakwambia huwezi kama hapa perform ngwatiology. Oh, okay. Hiyo ni nini hicho? So kwanza nini hiyo time na feel nikawa niliruka hiyo step, eh? Kwa nini uliamua kuji identify hivyo? Nimecheck nikaa vitu zako zote zinakuwaga hiyo driven, sex driven. So ngwatiology, kwa nini ulifeel kama you are the guy?
Just in a real life situation.
Yeah. Hii ni ile, like, but hii ni ile real life ya youth. Unajua hivyo?
Mm.
Yeah. Acha pia ni real life ya youth, eh?
Pia unajua huwezi imba kitu huja experience, hautaitoa venye nafaa.
Yeah.
So naweza sema tu pia imekuwa tu part of maisha yangu pia.
Oh, okay.
Yeah.
Alafu the name itself, Benzema.
Ilitoka Facebook. Nikifunguanga Facebook huko 2007. Funny enough sikuwa najua pia naitwa Benzema hiyo time.
Yeah. Mi kuwa nafikiria ati ulikuwaga Real damu.
Sikuwa najua, so nilieka tu hapo. Sasa nilikuwa najiita Benzema, sijui his run. Face, unajua unakumbuka zile majina za Facebook.
Yeah.
Mm.
So ndio nikafua nikaenda tu na hiyo. So since 2008 nimekuwa na hiyo jina.
Yeah, mi kuwa nafikiria, so, but at least afterwards ukaanza kufuatilia hiyo player ama zi.
So after ndio. Na pia saa zingine unajua pia kitrend pia inanisaidia hii upande ingine.
Yeah. Oh, wasa nafikiri ni wewe.
Yani tu jina pia bado
Yeah, inaendelea kunene.
inaonekana tu, so pia sina ubaya.
Yeah, and of course that's another thing juu yenyu jo, like as Ochunglo family yani. The fact that majina zenyu jo, Benzema, Dimore, Nelly the Goon, yani majina ni zina stand out hata kabla uende into the music itself.
Kabla muziki.
That was super interesting. So hii pia ndio kitu sikuuliza. So mli grow up around the same neighborhood kwani? Like ama mmejuana for how long nyi watatu?
Anaweza sema for a long time, even 15 years hivi.
Yeah, okay.
15, 10.
Oh, na uko mnacheza ball? So ulikuwa unachezaga position gani?
8.
Yeah. Ulikuwa, okay. Na hao wenyewe pia walikuwa wanacheza ball?
Najua.
Yeah.
Nile kwanza za striker, ndio maana za defense.
Yeah. Ati Nelly alikuwa striker? Hiyo time hakuwa
Striker. Alikuwa hivyo hivyo tu bado.
Yeah. Yeah, oh.
Sasa unajua lakini hizi kimbia hizi side zingine, so tuna
Mm. It's a big strike.
alikuwa anazifunga lakini alikuwa
Yeah, naka. Yeah.
Yeah.
anazifunga, alikuwa anazifunga.
Oh, okay. Alafu time ka hiyo mkitaka kuanza kurecord like nini ziko wapi? 'Cause nakumbuka kitambo ilikuwaga lazima muende kwa studio fulani kwa so hapo tu ele kulikuwa na studio fulani ama ilikuwa?
Tulikuwa tukianza kurekod, tulikuwa na record kwa Chris Kaiga juu bado tunaishi the same place na Chris Kaiga.
Oh.
So tukaanza tu kumlipalipa pale mapunch punch zake, kujaribu kurekod
Oh, kusata nilicheki alikuwa kwa video yako, ilikuwa yako na Savara.
ile bypass.
Okay. Yeah. So alikuwa na studio. Ah, bado iko bado, I'm guessing.
Bado iko. So tulianzanga tu kwake polepole kidogo kidogo, sahi at least kila mtu ako na studio yake.
So Oh, okay. Okay. Na hii nini interaction yako na kwa nini uli advise Breeder like a change his whole style now from your perspective? Because Breeder anasemaga wewe ndio ulimtoa from hardcore rap ukamwonyesha I get your balance ya hardcore na
I think unajua sini African nation, so naona dancing ina make more sense than kuroga hivyo.
yeah.
So nimwambia tu tujaribu tu kumake ngoma ya sana za dance. Yeah, rather than kila saa kurap kurap kurap. So yeah.
Oh, okay. Na nini na sa the inaitwa the, I don't know kama tunafaa kucall the elephant in the room, nini yako na Mkuruweng? Kwa nini feel Trio alifeel disrespected na wewe, na kwa nini haukuwa na haraka ya kuficha kwa cheza kama wewe? Because ile ilikuwa hit, bonge la hit. Na nasema nikaa haukuwa unajisikia.
Kwa feel ngoma ilikuwa na watu wengi sana.
Si, alikuwa anasema that was before you. That was before the rest, sindio?
Ilikuwa no, ilikuwa
Yeah, like the only reason alikam kuita Mejja ilikuwa juu wewe hauku nini.
no, actually ilikuwa X-ray, sidhani ilikuwa Mejja. Yeah. So I think walilipiga exchange na X-ray, but pia hiyo time nilikuwa nafanya mangoma kadhaa mob, ndio nilikuwa nafanya ile bypass, nilikuwa yani na ma projects mob, so nikasema tu for this one wacha tu ni sit it off, which end of the day hata mimi ndio niliend up ku lose, you see, because that one ilikuwa yani that's Trio's new biggest song. So anaweza sema tu hiyo time sikuwa hapo kwa kufanya hiyo ngoma saa hizo. Yeah.
Oh, so but on your side haukuwa ni do like disrespectfully because oh, 'cause alikuwa anasema haukuwa hakufeel your love, yani alikuwa anashindwa jo, ubuda jo nani, 'cause at the first time amwamit alikuwa na tension, iko like iko na ilikuwa ni, I think alikuwa anasema ni BENZEMA na Nelly the Goon, like yeah, mko like hapo iko so, but yuko excited still sana. Chikineli pale ashaingia, ameshow love, amedrop nini, anangoja yako iko tu kunendaje, eh.
Na pia unajua nilikuwa nimeweka verse, na pia verse sikuwa naipenda. Yeah, that's another thing.
Oh.
Nilikuwa nisha record verse, but sijui nilikuwa naisikia hivi naona ai, hii verse pia sijapea my best. Na pia unaweza pata labda hiyo time pia labda nilikuwa na blockers, right? Juu sasa saa hizo sikuwa, sijui nitakwambiaje, yani hiyo verse haikuwa inaweza in short. Yeah.
Oh, okay, yeah. So I guess, yeah, but it worked out the best for everyone. Yeah, kuna hiyo nini, yeah. So oh, kwanza nini hii part pia sikuuliza vile ulikuwa nasema mlikuwaga na shows kibao hivo, kwani uko unachukua cash juu hiyo si risk jo kutembea around na kitu kihafa nem hivi haugobagi machekiwa physical hivi naeza
Sasa za cash
Nasema
za cash unaweza pata ni zile zilikuwa za university, unajua una ma university maseko. So unaweza pata mchana tuko hapa, usiku tuko. So mostly zilikuwa za secondaries na universities. But so ukienda ma corporate, unajua of course saa hizo zinacheza macheck manini.
Yeah. Oh.
Alafu pia si kuna matime ingine tulikuwa tunachukua macheck tunaenda tuna exchange into cash. Yeah.
For the gram ama?
Not for the gram, for the wasika labda msee alikuwa anahitaji hiyo do saa hizo, unaelewa? So unaenda kwa broker unampea check, yeye anakupea cash.
Yeah. Oh, okay. Na nini, so hizi kuzinasikia ukishinda ukibonga juu ya maprimo, so ni maprimo ka gani mliperform na nani anakuita uperform primo? Natry kuunderstand like ukiamua.
Si mob hivyo pia.
Yeah.
But sikumbuki vipoa majina, but tumeenda kaa tatu hivi.
Yeah, primo. Damn. Ama mode ogopi ngotiology nini?
Sasa unaona unapiga hapo mpigiji imekula na ndogi, so unacheza hizo.
Yeah. Yeah, hizo eh. Oh, chezi nini na seko.
Siko tumeperform mob sana. Hata juzi nimetoka uni fulani, sijui Seku. Kisii.
Oh, Seku University.
Seku University.
Okay.
Juzi juzi pia tulikuwa Kathiani Secondary.
Yeah.
Kwa siku mob zinavary tu.
Yeah. Oh, okay. Na kuwork na the council ilikuwaje? Eh. Mpenzi mtazamaji.
Hata ilianzia na wake pale, na wake remix.
Yeah.
Ilikuwa crazy, hao ni wase wa fun work now, alafu pia tuko almost on the same
Yeah. Yeah.
vibrant, unajua.
Yeah.
So ilibamba kwanza Madi unimaliza mbaya. But ilikuwa poa.
Oh. Beat lakini haikuwa ya Madi.
Beat ilikuwa actually hata hiyo beat ilikuwa mneti.
Eh.
Kuna mangoma kadhaa zetu mabeat zilikuwa za internet.
Oh, za mneti. Na hizo mnaweza kuzimonetize kweli?
Actually mostly. Unaweza monetize kitu siku hizi hasa do ni ku juu unaweza pata hiyo beat unajua imetumiwa na
Wengi.
watu wengi, so I think hao wekanga tu a certain small percentage of so unaweza pata labda anachukua ka 15% of so akichukua 15% out of 1000 people, unajua ina make more sense than
Ah. Eh, ye mwenyewe kunini.
kufanya iko exclusive ati msee tumia ama kitu kayo.
Oh, okay.
Yeah.
So hii story ya nani ya trio ulisema hiyo haikuwa beef, eh? But so ni watu wagani mshagonga na vichwa kwa industry?
Sai kadhaa tu maybe KRG.
Yeah. Yeah. KRG shida ilikuwa nini? 'Cause KRG inakuanga akiletana juu na Mbogi Genje. Alafu nani ye na Dufla inakuwaga love hate. Yeah, so yenyu mayako.
Yetu ilikuwa love hate pia. Juu ilianza vibaya but ilifika point hata tukaona hata I make sense anymore.
Yeah. Mlikosana juu ya nini?
Ngoma kila mtu aliongea tu vibaya.
Yeah.
Unajua kila mtu alitupa. But kila mtu aliongea tu vibaya, but at that point actually mimi ndio nilianzisha hiyo beef yote. Juu kuna time kwa nimeenda pale kwa Jalas.
Yeah.
Na nikadai ngoma zao ziwezi kiplani.
Oh, yeah. Oso akaichukua vibaya.
Kuchukua vibaya, naona aliimprove ngoma zake saizi ziko poa, ziko better. So, hata mimi nimefurahia.
Yeah. Hiyo ni kabla mambo imechemka ama?
Kwanza hiyo ni ngoma noma sana ililibamba.
Yeah.
Hadi nilimcall action nikamshow. Hiyo ni ngoma noma.
Oh, okay. Also hii time ingine yeye mwenyewe alikuwa pahali anadungiwa simu anaambiwa, kuna msi amebonga mbaya. Yeah.
Na KRG si unajua hawezi nyamaza.
Yeah, zinyamaza.
But all in all sahi anadu job poa.
Oh, okay. Na hiyo story wafilaje juu yake hiyo ya kuambia msee vitu zako ni za udu, cause kuna susemaga hiyo ina kill industry, kuna saa ingine anasema inafanya kila mtu achangamke. Wewe unaichukuagaje?
Inajua pia ina depend, eh? Kila mtu ako na perspective yake.
Yeah.
Ikiwa watu wengi ndio wanaongea hivyo hivyo ndio inaharibu. Unaelewa? So ni ile time wasa walikuwa wanasema gengeton nini nini, so the more the people inaingia kwa kichwa ya wasee pia juu wasee wengi wanaisema. But ikiwa less people na ikuwe more direct rather than unaona ina make more sense.
Yeah. Oh, na nini inaitwa ikikuja tu, of course kuna gengeton alafu kuna urban tone. Gengeton ishakufa ama bado iko? 'Cause hiyo ndio swali.
Naona iko, naona tu ni new faces.
Yeah.
Ni tu naweza sema sai Father Monjo na ana captain hiyo ship, unaelewa?
Okay.
Juu bado wanatoa tu the same thing. So naweza sema iko but with new faces and vitu kadhaa zilichange. Unajua pia TikTok ilikam, vitu marketing pia sasa ikaanza kuwa a bit different etc.
Yeah.
So naweza sema haijadedi, ni two new faces.
Yeah. Na nini urban tone wewe unaichukuaje?
Naona iko tu. Naona personally mi napenda tu kaa ngoma moja ama mbili za Arbantone.
Gani?
TikToker, alikuwa hata ile Magi Magi si mbaya.
Yeah, TikToker ni bonge la hit. Yeah.
Pia si mbaya, but hizo zingine sasa siko huko sana. Yeah.
Na
Plus mabeat, unajua lazima pia beat ikuwe kwangu na feel beat ikiwa more original inaweza make more sense.
Yeah.
Yeah.
Na hao wenyewe zisema like wewe umetoka kusema umetoa beat kwa mneti, hiyo si original, au feel wanaweza sema the same.
But hiyo siku sample, unaona hiyo ni beat ya msee ametengeneza. Si ati ni beat tumechukua ya Church Heathen tuka nini.
Yeah.
Yeah.
Oh, okay. Kuza
But all in all wanadu pia, wanadu kazi poa yani. End of the day keki ni kubwa. So kaa ni kitu pia inawamekia kitu na make sense.
Yeah, kitu. Alafu is it an age thing? 'Cause unajua sahii saa sijui, 'cause kuna Gen Z. Wewe unajiclassify kwa Gen Z? Japo sijui.
Zi.
Wewe uko Gen Z.
Yeah, mtu alikuwa na
So is nini Arbantone ya Gen Z? Ama?
Arbantone ya Gen Z.
Yeah, Arbantone I think it's a Gen Z thing.
Yeah. So auchukui maybe wanachukua ama buda anaongea mbaya. Sasa unajua vile nyinyi mko mnatuona kama buda au pia unaona kama buda. Au feel kama hivyo?
Asifeel hivyo juu hakuna mtu pia ameongea. Hakuna mtu ameongea vibaya.
Yeah.
So iko tu sawa, bora hawa wanakula keki yao.
Yeah. 'Cause kumekuwa na hiyo nini, nimekuwa nikicheki hiyo like the debate on like Arbantone haitatupeleka the next level. Alafu pia lazima nikuulize hivyo 'cause wewe pia na feel ni msee you are also a music fan, si ndio? So as a music fan pia una feel nini juu ya Kenyans could do the Afrobeat sound? Kuna hii ngoma moja ni ngoma kali kabisa. I think oboy anaitwa Kim Life, anaitwa Kim Life. Naijua?
Nimeona kipostiwa jana.
Yeah. But ina sound ki Nigeria kabisa. What do you feel about that?
Hiyo ngoma nimesikia but sijasikia full. Niliona Nairobi Gossip wamepost, so nikaisikilia kutoka hapo.
Yeah.
Bora ngoma ni noma ni noma. So mi na feel tu bora ngoma ni noma inafaa ipate spotlight yenye ina deserve. So but Wakenya wanakunga tu, yani mafans wa Kenya ni wase, sijui nitakwambiaje,
Yeah.
wako tu hivi yani. So mi na feel ngoma Kenya inafaa kupatiwa more attention as it should.
Okay. So how feel kuna shida na hiyo nini? Ati ndio ublow up Kenya lazima usound Nigerian?
But hakuna, kuna msee ameblow up Kenya na so Nigeria.
Sasa boy sasa si ndio ana try, like he's of course it's a very good song, but bila kuambiwa ni Mkenya utajua ni Mkenya.
Oh, ana, oh. It's a Mi naona hata vitu better zinaweza muhapenia, unajua juu sasa ye labda hata niliona ule msee wa Marvin Records ana dance kwa hiyo ngoma yake, anaitwa nani? Ule bosi wao.
Oh. Yeah. Yeah, huwa wa Kinigeria anaitwa something dad something whatever. Yeah, huo, yeah.
Huyo mzee. Unajua unaweza pata fortune zake zimekuwa hata much more better. So kama yeye anataka kwenda hiyo njia ni poa, anaweza jipata hata yeye ni international artist within the same situation na ka Mwaki. Naona njia huyo dem ameenda itakuwa very fruitful.
Yeah.
Yeah, than angebaki huko. Yeah.
Ushasikia the argument pia ati Mwaki bila Walami kuipenda tungeipenda.
Mi nilipenda hata kabla walami.
Yeah.
But ilikuwa ni ngoma noma, ni ngoma noma sana, ni ngoma noma sana.
Hey, Mwaki of course ni ngoma noma kabisa, but tunachiki dem azina anaweza imba nini, but ilibidi lazima tuambiwe hey, anaweza imba, huyu ni mkali, sasa si wote tukaipenda.
Tukaipenda. Personally tu mimi naona ni ngoma noma, naona tu hata naona ilianza kushikia huko before
Yeah.
igo viral kabisa.
Oh, you go viral.
Jana mimi nilikuwa naisikia kwa manini za mabeste wangu, nashangaa ngoma ni gani. So after hapo njo nikaenda nikai search.
Oh.
Yeah.
Naona feel role ya nini ya Gen Z kwa kufanya Gengetone igrow ilikuwa gani? 'Cause Gengetone na feel ni kama ilikuwa also the first genre of music ile ilituonyeshaga the power of streaming. Do you feel the same?
Yeah, I think si ndio tulirevive hata mziki ya Kenya juu kulikuwa na time fulani ya kukua hata na after I think ilikuwa ni Kampala nini ama hata like a good, kulikuwa na good 4 years or 5 years hakukuwa na certain new sound.
Yeah. After Camp Mulla kulikuwa na hiyo slump. Yeah.
So yeah, juu Gengetone ilikam na a lot of things. Ilikam na style, ilikam na ilikuwaje kuwa open, ilikam na pia kuget do, unajua.
Yeah. Yeah.
Juu the first show tulienda huko Eldoret. I think tulipwanga ka 30K ama 40K. Actually hatukurudi na any money from your show.
Yeah.
Alafu sasa ndo tukaenda tukadu Naiwake remix na kina Cancel.
Yeah. Oh, okay.
Sasa alafu sasa hapo ndo tukapata our first call. Koroga Festival ndo akatucall sa the first.
Oh, okay.
And that's the first time tuka make over 100 G's.
So Koroga Festival mlilipwa mangapi?
Ka 100 G's. But forget, sasa hiyo ilikuwa tumetoka tu kutoa Naiwake.
Oh.
So Naiwake remix that is.
Yeah.
See. So hapo ndio tukaona power ya pia kufanya video noma na kuinvest ya video. Juu hiyo ndio pia the first time tulitumia around 80K kushoot video.
Yeah.
So ilikuwa ndio tukaona kumbe ukitumia dodo inaweza rudi.
No time streaming ama hiyo time YouTube hakuna ka kitu?
Stream YouTube YouTube iko na kakitu, but hizi zingine ziko na kakitu mo.
Nauliza bai na kuuliza hiyo time, like streaming ilikuwaje? 'Cause najua streaming hapa Kenya ilishika kabisa during COVID, ama even before COVID ilikuwa na bado ilikuwa nzuri.
Ah, ilikuwa before tu bado ilikuwa. Bado ilikuwa poa.
Yeah.
YouTube zama Spotify wasa walikuwa wengi. Hiyo time hata unaweza pata tulikuwa na kaa 50,000 listeners. Plus si wa Kenya tu wanasikia.
Yeah, najua.
Kuna wase wengi, so nasema simu ilikuwa poa, lakini saa tuseme after Luta hivi ndo namba zetu zikaanza kupanda. Streaming vipoa.
Oh, okay. Alafu nafeelaje like nyi hit mlidrop when? Mlidrop hit like 4 years ago, 4 years later. Naitwa Karen Nyamu anapigana na Luta. Ulikuwa mnafeelaje? Si nika imerudisha hiyo ngoma ama haijarudisha? Jafanya watu kadhaa waende kwa comments ku.
Kuna nini? Sijui, sijaangalia.
Yeah.
Sijaangalia comments za Luta, but Karen Nyamu
Karen Nyamu ni
Karen Nyamu, yeah.
ati alifanya nini?
nominated senator.
Si ana fight the whole idea ya Luta. Anafanya, oh, ati watu mnapati mpaka wen.
Vijana
Karen Nyamu ni ule demu wa Samidoni.
Yeah, Samido, yeah.
Yeah.
Najua pia mi niko dunia yangu kiasi.
Yeah, asi naelewa. Yeah.
Aluta ni aluta continua you guy.
Yeah.
So yeye alikuwa anasema nini?
Watu wa
Hiyo like the partying culture ya juu ya hiyo aluta, like the partying culture imekuwa too bad ile.
Oh.
Anasema ni watu wana party till like watu waendi job, watu wana over party.
Mi ni victim.
Yeah. But koko kwa industry it's supposed to be that way. Yeah, but sasa alikuwa anabonga juu ya raia wengine. Naelewa?
But ina affect by the juu unaweza unajipata ume procrastinate vitu huko unafaa ku nini.
Yeah.
Actually kaa last week mi nilikuwa Alchemist na nilikuwa na shida kiasi.
Yeah.
So nilikuwa nimepanga my interviews, I think hata tulikuwa tusha last week, yeah.
Yeah.
So but kuna kitu ili happen yenye siku sasa kuweza kukam. Ikabidi nime fast forward.
Yeah.
So yeah, pia ina to some extent ina affect.
Oh. Nini hapa nilikuwa ni vita tena, cause nakumbuka ukiniambia tu buda jo siwezi apia mbele. Siwezi tokea mbele ya kamera nashindwa ni kwa nini?
Sema tu nilipata off guard. I think hiyo ndio the best answer.
Yeah. Kwani kuna mtu ulikuwa umekatia?
Ah, demo wake, yeah.
Oh. Oh, ulikuwa unacheza?
Kunaeneza injili.
Oh, ulikuwa una try kueneza ngotiology, msee akakwambia not here.
No, alikuwa amejaa mbaya.
Oh, alafu wo feel nini juu ya story? Hiyo mse kuattack mse juu ya dem yake.
Jerry, manze hata nilishangaa. Na unajua dem si ni wake tu hiyo ile saa ako na yeye tu.
Yeah. Yeah.
But ilikuwa tu kubonga, si ati ilikuwa kitu.
Hakuna kubonga buda jo. Then mpaka useme utokee hii podcast. Yeah, inakaa kulikuwa na inaitangwa ni inflammation.
Aliwa yeah, I need to recover first.
Yeah. Na si place ka hiyo na assume like mabonsa lazima wachangamke haraka haraka, kila mtu atolewe nje.
But
Wanataka commotion ka hizo kwa club kweli?
But not really. Actually ni matulita makarau msee akapelekwa tu.
Alafu akipelekwa ukaenda na demu yake, eh? Kwa sababu would be the sweet victory yani.
Hiyo siwezi sema hapa.
Yeah.
anakuwa arrested here na arrest situation. Okay. All right.
Yeah, but watu jo. So
But sasa unaona nani aliwin hiyo situation? Juu pia mimi nilihata vitu nilikuwa nafaa kufanya.
Yeah, kufanya.
Na yeye alitoboka tu pesa kiasi, tuseme labda ka 10K. Na pia madawa nilinunua pia zilikuwa do mingi.
So lakini
So unaona ni kama pia mimi ndio nili lose kiasi.
Oh, okay. So ukisema alikupata off guard ilikuwaje? Acha tutry kuona hii situation. So uko na dem yake kwa club ama mlienda kwa club na yeye alikuwa na dem yake kwa club? How does this happen?
Si niwapata tu hapo yani.
Mlimpata kwa club? Dem akaona akasema today is the day to study, to hang out with the pussypreneur.
Benzi.
Akatoka kwa table yake.
Sasa unajua ni Alchemist. Alchemist pia kuna matebo mob.
Yeah.
So tu wame so na kwa around tu.
Yeah.
But ilikuwa tu conversation ikaleta noma kiasi. Plus demu wangu alikuwa hapo. Oh.
Oh. Yeah. Na huyu msee bado aoni dem yako iko hapo. Yeye ni msee insecure aje?
But yani ndio nilikuwa nakuuliza wewe unaona nani alishinda? Unaona nani alishinda?
Yeah, 'cause hiyo ni tricky juu ka nini imeland basi ni yeye. 'Cause ka wewe mwenyewe pia umeenda kutumia do kuheal, unajua, na umetake time off.
Yeah.
Oh, na mlikuwa laki aje kuka na mapaparazzi hapo?
Kuna hizi maclub certain zenye muenda zenye najua ziko
Yeah.
haziko na watu wako so focused on.
Yeah. Na hii ndio confrontation mehave na msee juu ya dem yake, ama ushahave zingine kama hizo? 'Cause najua ngoma zenyu mademo anazipenda sana, so na guess, eh?
Kuna kadhaa. Kuna kadhaa lazima. Vitu sizikumbuki but kuna kadhaa.
Eh, ile msee ame
Junior ziko kadhaa ni. Jamaa anazijua zote. Huyu gako rada.
Yeah.
Hii time hakucome through inakaa hakukuona.
Hakukuwa.
Okay. But saa nini hapa mi hu insist on kujua details. Ukisema mtu amekupata off guard ni gani? Ile wewe uko hivi alafu amekuja tu amekuseti nini?
Ile tu mmesimama tu yani.
Alafu anakaa mtu ameanza vita tu. Oh.
Hizo hizo.
Damn, jo, iza jo. But I guess ni it comes with a business, ama? So alafu after hapo sasa uliduaje? 'Cause lazima uko umejam kabisa, unaishia hosi kwanza ama unaenda home the next day ndio unajiangalia kwa kioo uko like z.
Amenikatia. But nilienda tu kwa demu wangu after hiyo siku, after tu hiyo nini.
Yeah.
But ilibidi nirudi ndani nipige mashots kadhaa.
Yeah. Oh, na dem yako yeye alikuwa cool, alielewa?
Hayana mambo.
Yeah, okay. 'Cause hiyo pia ndio nini ingine inakuaga like dem kudate mse wao. Oh, okay. Hizi ni story za industry. So nilikuwa nakuuliza hiyo story ya like Gen Z, una feel Gen Z wameplay role gani in nini? 'Cause na feel ni kama streaming saizi ni one of the biggest sources of revenue, sindio?
Ni mambo.
Tukiweka Boomplay, Spotify, akina Apple na tuongeze YouTube juu, is there a bigger source of revenue kushinda hiyo apart from of course shows?
Labda tu my endorsements.
Yeah.
But streaming iko hapo number 3. Naweza sema Gen Z wamekaa na vitu mob TikTok. Kwanza TikTok unajua watu wako huko.
Yeah.
Uko TikTok by the way?
Yeah, niko, yeah.
Unajua kuitumia poa nini?
Lazima. Si TikTok jo, si tunaitumia tu kupromote Iko Nini.
Imenilemea.
Hakuna madance challenge hapo. Si tu ni zile maclip za Iko Nini tunaziseti hapo. Hata saizi nilikuwa naambia Ian vile kuna wasome kula moto na mimi, 'cause nilikuwa nasema maybe unaweza tupatia opinion yako. Nilikuwa nasema the only reason wase huchapaga madem ni juu au feel they can get away with it. Nilikuwa nasema ile like if kungekuwa na more consequences, hii story ingekuwa as bad as it is right now. Na nilikuwa nasema like ile design unapataga mse atachapa dem depending on who ana date. So the example nipatiana ni Charlene Ruto. Ni wase wangapi hapa Kenya saizi wakianza kudate Charlene watampiga? So unachukuaje hiyo story?
Hiyo ni out of, hiyo ni juu ya situation ya Ruto ama?
Yeah, like wewe unaweza slap Charlene hata kukatsiaje, sema kama mtu kwa club na kumwagia maji, wajua uta think twice na thrice na four times before you know how to react.
But yani unajua maji na coffee ni different, eh? Maji unajua inaweza kauka tu. Maji ukimwagiwa inaweza kauka.
Yeah.
Coffee inaweza leta vitu mob sana.
Kofi tunamaanisha kofi, unamaanisha kofi ya chai ama kofi ama hii kofi?
Yani coffee.
Yeah.
So yani okay, mi personally mi sikuamini msee niko chill sana. Na nakuwa nimetulia, so pia mi kusema kweli huwa sijageti the whole situation of naona venye wasee
Yeah.
wana nini. But unajua pia saa zingine kuna mademo wanapenda hiyo stuff bro. Kuna mademo wanapenda ku
Hiyo kutandikwa hiyo najua, hiyo BDSM hiyo, yeah. But nasema tu demu wa kawaida.
not even BDSM yani kuna mademo wako unaweza sikia anasema relationship iko boring.
Yeah. Oh, anataka excitement.
Unanipata? So unaweza pata kuna adrenaline labda unapata kutoka hiyo.
Yeah, hiyo kutandikwa. Okay, but sasa nini,
Ama wewe
nishaisikiaga na watu wa UG, but sasa nilikuwa nabonga juu ya the average girl, unajua the average woman.
Ule kuchapwa, nilikuwa nasema au chapwa juu people can get away with it. Alafu nikapatia an example ya yusa, nikapatia an example ya Shalin. Apart from Shalin nishaipatia an example like in my family kuna one of my aunties alikuwa anapigangwa sana na hazi yake till mabro wakina madha wakamua ni aje kuja utuone. So mse akaenda ocha, alienda tu ocha vizuri, si alinyoroshwa jo na mabro wakina madha. Aliacha hiyo story kuanzia usiku, alikuwa fully healed from domestic violence. So nilikuwa na feel like if you get away with it, you'll keep doing it. If there's consequences, you'll stop. Una feel aje as now a younger person than me?
Well, ina make sense, but sasa pia unajua hata kunaweza kuwa na consequences na bado tu
Na bado uendelee.
tuendelee.
But sasa unajua itabidi sa before ina depend vile hizi consequences ziko.
Ziko,
Yeah, zikikuwa nini.
But all in all madem hafai kupigwa.
Alafu yeah.
Yeah.
Alafu pia niko nataka kuuliza hii boy child, tumesahau boy child because kumekuwa na hiyo argument ya kusahau boy child where I think kuna wase kama hata kuna msee alikuwa ameniandikia, "The reason we love Kibe and we hate you is 'cause hauteteagi boy child." Wanasema mi siteteagi boy child 'cause mu feel like being born a man is enough. Mu feel like it comes with so many advantages that the few advantages mademu get haziwezi pita kuwa boy. Mi hakuna siku nishaiamka nikasema, "I wish I was a woman." Never. So sionagi kaa kuna shida yao. Nafeel nika the fact nilizaliwa na deikijo niliwin lottery. Like huwa naichukuaje tumesahau boy child?
Naweza sema bocha ndo amejisahau.
Yeah.
Yani naweza sema hii generation mademu amejipanga mo.
Yeah, okay.
Kwangu yani, kwa my eyes yani. Juu kwanza saizi maboy mostly hataki kufanya 8 to 5. Unajua? So wengi tu wako pale mtaani wamebangaiza. Unajua dem anaweza enda kupiga 8 to 5 alipwe 20K na save kushinda boy analipwa 130K.
Yeah. Yeah.
Unacheki? Sasa naweza sema yani for now naweza naona tu bochel wenyewe ndio wamejisahau. But madem amejipanga more for my perspective.
Oh, okay. So haufeel ni kama kuna like Kenya saizi the environment ina favor madem kushinda maboy? Haujai feel hivyo?
Mi unajua wananipenda.
Yeah.
Sa sijui. Yani again unajua pia ina depend na pale uko, pale venye unaangalia vitu, hizo vitu zote. Na so una chill nao pia. Unajua tuseme ukishinda na dem anafunga feminist sana, unajua ni kitu pia inaweza ku.
Yeah.
So pia environment ina matter, vitu mob sana zina matter.
So ukidefine feminism, unaweza define aje?
Naweza sema tu labda dem amekasirika ama boy.
Because amekasirikia maboy think ni dyke, sindio? Unajua hata kwa madem kuna lesbians na kuna dykes.
Mm-mm.
So inasemekanaga dyke hataki story yetu.
Dex ni nini?
Dyke ni yule ni lesbian, ana like the
The alpha.
Alpha.
top pale juu kabisa, wale hata
Ule boy ama.
Yeah.
hataki story za maboy.
Lakini anadunga ka boy.
Ule stud.
Yeah, anadunga kaa boy, hataki story za maboy.
The stud, yeah.
But still unaweza pata dyke ule pia ni kadem tu yani hivi, but anatuchukia, like apendi tu energy yetu taki. Alafu sasa kuna malesbian. Lesbian pia still akuagi anaga furaha, sindio?
Mm-hmm.
Like a very low sense of humor, wanafikiria world yote iko against ao, bla bla bla. Alafu sasa kuna feminists. So feminists tu ni, according to me, tu ni madem wanataka kutritiwa na a certain level of respect, but that's my definition. Wewe unaichukuaje? Kunaonaga online wasee wamezusha this feminist, this, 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 this. Na niko unachukua tuna confuse feminist na dykes.
The Dex.
Yeah.
I think venye umeisema, I think hiyo ndio the best explanation. But pia kuna wenye tu wamekasirika bro. Kuna tu wenye tu kila asubuhi wanapost the same thing, sijui
But I feel kama kuna feminist then kuna masculinists. 'Cause pia mimi Every day nikiingia online muonaga maboy tu wamejam na madem full time. Mpaka majuzi kwa podcast nikasema kwa umejam na madem hivi si uoe boy jo. It's a new world. 'Cause kuna wase waga tu ile feminine energy waipendi, anataka tu masculine energy around here.
Napenda.
Mimi on the other side, like nikiwa age yako especially, that's why I think hata mubambika na nini zako ni nikiwa mso nikumbushaga, tunakumbuka hiyo time mi nilikuwa tu mtu wangu wa theology. Like I loved being around women more than men for a very long time. Sitaki kuwa na tunadu like apart from kaa tutafuti do na to watch game, story kuisha, na hata game inakuwaga wacha tutafute do. So mi nikiwa na mseka Ian na best yangu naitwa Rapture, inakuwaga tunatafuta pesa. After pesa ni tuende separate. Hii time tuko separate na prefer kuwa na madem kushinda maboy, especially in a birthday suit.
Suits you.
Yeah, it suits me that way. So wanaichukuaje? Au feel kaa kuna masculinists wase wamejump tu na madem full time?
Sasa naona kushow yani I think tena ina depend tu na pale unatoka na vitu umezoea kucheki na wasi wanatulia nao.
Yeah.
So yani for me hivyo tu ndio naweza sema. Juu saa pia mimi si focusing on certain things.
Yeah, 'cause unaona nimekuwa nikicheck hiyo debate, but kuna time na feeling ina get ugly. Kama ulikuwa unajua boy alikuwa anaitwa Charles Ouda? Au kuna huyu boy alikuwa anaitwa Charles Ouda, alikuwa actor, amededi majuzi. Alidedi on Sunday.
Oh, au msee
Sunday, it was on Sunday.
Yeah.
nimecheki namkumbuka.
Umecheka sana blame dem yake.
Walikuwa amejimada nini? Ama wanadai alijimada ukweli ama?
Yeah. By the time tunarekodi podcast, it's still allegedly ali commit suicide, eh? And with that in mind, wase wana blame dem yake ati dem yake ni feminist. Ni kwa zile za mi za classify wife wangu ni feminist, 'cause wife wagawale like ni career woman, sindio?
Mm-hmm.
Since ni career woman, anatengeneza do yake, iko independent, ye ujuaga siwaga natumiambia na zile za mtu yote asipokuwa na furaha mlango iko pale, unaweza jipa shughuli. So ye ujuaga hivo, anaweza jipa shughuli, mi naweza jipa shughuli. So na feel ni kama that's the definition of a feminist, sindio?
Wewe sema tu, mimi naona hiyo ni kwenye umesema hiyo ni kaa tuseme tu amejipanga, ni mtu successful.
Independent woman. So, you feel kama Kenya tumekam tukachukua every independent woman as a feminist?
I think sioni independence na feminism ziki
And okay, so no, that's what I'm try to understand, nini meaning nini yako ya feminism.
hiyo kenye umesema kenye demu wako ni kenye umesema demu wako ni yani tuseme tu yani independent woman.
Woman. Yes. Ukienda online wasi wanazusha jua nini? Si tunazusha jua independent woman ama tuzushe jua watu wanazusha jua nini online?
Siwezi classify independent woman wote the same, unajua.
That's when I try to understand nini understanding yako ya feminism, considering like most of your fans ni madem, unajua hivyo? Yeah. So the average fan wako ni feminist ama si feminist? 'Cause iko pale anatwerk, 'cause kuna very tricky balance.
But sasa kutwerk ni
Azizi, kuna ile time sa hii time akitwerk, yes, kuna boy atasema since anatwerk ye ni hoe, sindio? But kuna dem mwingine atasema that girl is within her rights to twerk. Huyo sasa ni feminist, atasema hivyo. Unachekio, like we need the feminist.
Yes, hiyo ni support.
Yeah.
Yes, hiyo ni support yani yes. Kadem anatwerk si ni sawa yani bora yeye amefurahia as a person.
Yeah.
Sasa mwenye anateta, mwenye anasema she's a hoe, yeye ndio mimi naona kona.
Mostly maboy ndo atasema hivyo.
Sasa mimi ndio naona yeye ndio kona shida.
Okay. Hey, but umehepa hiyo swali jo buda. Ama mimi nafeel Musa amedodge hiyo swali kabisa. 'Cause kumekuwa na hiyo nini, kumekuwa na hiyo debate. So okay. So according to where boy child hajajipanga, hakuna boy child aonewi na world. World haiko against the boy child. Is the world against the boy child?
Plus I think ni individuality bro. Again, si tuwezi group watu.
Yeah. Okay. So saizi tuseme ungekuwa an office person, eh? Ungekuwa na do which profession would you be doing? Ungekuwa na work in the office if you're not an artist.
Labda kupika.
Okay, so as a chef, let's say umeapply for a job as a chef and then a woman gets it. The first thing itakuwa like, these corporate lesbians have given this woman they've chosen her instead of me.
Si. Naona tu ni time yake, si naweza enda tu nitafute place ingine.
Okay, like, you're not angry enough, man. You need to be angry more. Oh, okay. So when ni chef, unapenda kupika?
Napenda kupika. Daily mi hupika actually.
Yeah. Oh, okay. So nini, like your best whatever?
Kuku tu pale na mapasta nini nini nini.
Yeah, ni kuku na pasta jo. Siku hizi mnaangusha wajaka mna wanaitwa nini jo? Your ancestors wako kwa grave wamejam jo. Yani hasikii ugali place yote. Hakuna kuon. Hakuna of course kuku naelewa. Kuku naelewa. Cause mi pia umso ni enjoyigi. Amini mjaka ajaisikia nikiitisha fish. Mwaga tu mtu wa kuitisha fish, eh?
I think tumekula once na wewe, si ndio? For like 15 years.
Mwaga mtu wa kuku.
15.
Once.
Yeah. Ni vile fish ya Nairobi upikwa na waocha ni different. Upendaga unachikula si ufry fish kwanza kabla uipike.
Okay.
Mimi saa muipendaga ile ikipikwa, like ile imetoka straight from the ocean inapikwa hivyo. Yeah, without any frying.
Like, oh, okay.
Na hiyo kupata hivyo Nairobi is next to impossible.
So umekula fish moja tu huku
Sasa fresh.
Actually,
Nairobi? Umekula once fish huku?
Zizi nimekula mara mob of course, hizo zizi fried nini, but sasa sikulagi as many times as anaweza taka ati ni prove.
Oh. Oh.
Actually, to me, you are more of Luya. It's chicken.
Yeah, 'cause kuku aga universal so 'cause pasta pia mi naweza pika. Pasta si boiling
Pasta si ni tu spaghetti tu bro.
alafu na boil, si ndio? Yeah. So nini unaweza pika ile design hata ukicheki gombachi uko like, whatever he can do I can do.
Akisema dan pia uko dan.
Yeah.
Malasagna, unajua lasagna ni?
Oh, okay, lasagna. Lasagna naijuaga tu through jokes za Rapture.
Yeah.
Yeah. We so mtu wa Italy. Si lasagna ni pasta iko nini?
Na ma cheese cheese, na manyama kiasi. Na mkate fulani hapo.
Oh, okay. Na umekuwa ukipika for how long?
Kitambo tu tangu tu nikuwe unajua ukiwa home alone pia si kila saa unadai chipo na nini, unakia tu food.
Yeah.
So inakuwa easier na pia sometimes ni cheaper juu unaweza make food. Yeah, breakfast, lunch na supper.
Yeah. Oh, okay. Na ku maintain your discipline ndio usifure kaa sisi kuznachikiwe huko.
One time. Nimefura nini
Hakuna ka kitambi jo. Sina chikigizoi kitambi kako hapa.
nimeficha? Nini nimeficha iko?
Hakuna. So hiyo discipline umemaintain aje?
Easy.
Wewe ni mse wa kupiga tizi, rodi ama tu ni ile tu discipline ya food au overindulge?
Ngwai tu unaweza sema ni ngwai ndio imefanya nisi.
Yeah. Oh. Eh?
Sasa sikudanganya.
Yeah, waga ina reduce appetite ama ina?
Yani utadishi but sijui hakuna kitu ita happen, utanona yani umecheki buti
Yeah.
yani so hivyo tu. But nilikuwa nacheza ball kitambo nikaacha. Kwa naenda gym pia. Kuna hiyo time, ile time ya ma makeup pandemic nilikuwa nakaa big.
Yeah.
But sai gym unajua taka commitment na demo kwa amekuacha pia.
Nataka commitment.
Ndio.
Ukonde serious.
Unajua uchuma na ubaya dem lazima nionekane umeunga.
Yeah. Oh, okay. 'Cause hiyo ni kitu funny mkibonga juu ya gym na kumkanani pia alituambia alikuwa anaenda gym. Hiyo so ile mkiniambia hivyo siwaamini.
Yeah, trio.
Yeah, Trio pia alikuwa ananiambia alikuwa mtu wa gym. Anashindwa, say hizi gym zenyu.
Bro, mi niliunga na 1 month nilikuwa natumia ma protein shake.
Oh.
Niliunga in 2 months nilikuwa nakaa kama Khaligraph nini.
Ile akali waga. Ile akali ni years of commitment.
Aya kale ni mbigi mbaya.
Alafu ajua imeendana na hiyo demeanor yake hiyo, I respect the OGs, 'cause utakuwa unatry kudisrespect, unaangalia size ya msee uko like, yes, sawa, jo, acha tu nikupatie heshima yako. Oh, so ulikuwa unatry kunini? So hiyo time ukienda gym, aim yako ilikuwa kuwa fit ama kuwa buffed?
Kwa buffed. Juu pia bado nilikuwa nacheza ball, so ball ilikuwa inafanya sub yenye nafanya nikuwe fit alafu saa ingine.
Yeah.
But nilikuwa napiga tu chest na Na mkono, mguu manze ilikuwa ni hard sana.
Yeah, mguu najuaga leg day au sema wase wengi sana skip leg day. Inakuaga oh, okay, so ile ukaacha tu.
Nikaanza kwenda mafestival, nikawacha, nikaona kumbe naweza jibamba tu bila ku nilikuwa nafanya bash mtaani, msee nangoja mambusu afike, alafu lazima ningetokewa mwisho na kavest fulani hapo.
Oh. Muscles ikionekana. Yeah. Oh, okay. Hiyo ni nini sana hiyo ni oh, okay. So saizi nataka pia tu kiasi to go personal, eh? So unatoka from family ya watu wangapi?
Watatu.
Oh, mko watatu. Okay.
Kona bro mbigi na sister mbigi.
Oh, we ndio last born?
I'm the last one.
Oh, okay. Pia nani alikuwa last born jo? Inaitwa nani jo? Trio jo. Hii nini yenyu mko na vitu mob zinakaa ni same. Ah, okay. So bro mbigi, sister, alafu wewe.
But pia nilikuwa na sister mdogo mwenye tuliadopt. So naweza penda tuseme tuko wanne.
Oh, mko wanne. Oh, okay.
Alafu plus na mother sasa.
Buda?
Buda yuko.
Alipass. Oh.
Alipass before ni come through.
Oh, okay. Like before come through
Or rather 2 months. 2 months nikiwa nimesha nazaliwa.
yeah. Oh, 2 months after uzaliwe. Okay. Nini ilikuwa mbaya?
I think brain tumor ama kitu kae.
Yeah.
But pia sijui information vipoa sana.
So umekuwa tu raised na mother.
Na mother. Na naweza sema sis wangu mbigi pia.
Okay. Basi hiyo lazima pia nikuulize hiyo, watu wanasemaga maboy wamereiziwa na mam za mko emotional, mko nini, kunaendaje, unaichukuaje? 'Cause ina go back to ile conversation tuna have earlier ya feminism, eh? Ilikuwa inasemekanaga feminism ndio inafanya boys are being raised by their moms. So as a man raised by his mother, unaichukuaje?
Kwanza unajua madhangu ni pastor, so mimi ni msee nime brought you up like kwa church sana sana.
Okay. Yeah.
So yani naweza sema again ina depend na venye watu wanachukulianga vitu. Juu mi naweza sema behavior pia zinakuanga inherited saa zingine. Si hata kuwa raised by your mom. Saa zingine unaweza inherit behavior.
Yeah.
Unaweza tuseme unaweza inherit temper ya Buddha, but ukuwe raised by your mom.
Yeah.
Sijui kama unanipata.
Yeah, no, yeah, get.
So naweza sema tu I think tu bado ni venye watu wanaangalia vitu na perspective za watu.
Yeah. Na ukisema sawa, unasema uliraisiwa na mother na sister yako, kwani useme bro wako? Kwani gap between wewe na bro wako ni how big?
Ka 7 years. 7 years.
7 years. Yeah.
Yes, yani mtu wangu wa dunda yetu tunajibamba.
Yeah. Eh.
But yani naweza sema ni juu sis wangu amekuwa hapo yani.
Oh, okay. So is it classify sis wako na mother yako ka feminists because they've done the man's job?
Mi naweza sema tu amefanya tu ile job alikuwa anafaa kufanya yani.
Okay.
Siwezi sema ni mafeminist.
Yeah. Na nini so unasema mother ni pastor, eh? So uliraisiwa, mother ni pastor church gani?
Church fulani inaitwa Good Shepherd.
Iko tu hapa Nai.
Kwa nyuma tu ya keja. Nyuma keja yetu.
Oh, okay. Yeah. So kwaya, ulikuwa mtu wa kwaya, ulikuwa mtu wa nini? 'Cause kuraisiwa around church ni interesting sana ma.
Zile ma zinaitwaje? Lakini sikuwa msee wa kwaya juu mimi unajua nilianza kuimba after nimalize high school, na hiyo time hata nilikuwa nishaharibika.
Yeah.
Sasa siwezi sema nilikuwa naenda tu hizi ma Holy Communion sijui nini hizo.
Oh. Na mother ashaonaga vitu unafanya hapa duniani. Ngwa theology.
Kwanza siku nilitwangwa theology amenitumia manze link.
Pussypreneur.
Uliza, what is this my son? But nikamshow tu si bora inaleta do kwa meza.
Yeah. Hauibii mtu.
Unajua Unajua mi ni msee, mi nilidrop out chuo kitambo, nilidrop nikimaliza tu hivi seko. Nikajaribu uni ka one year, nikaona hizi hisi yangu. So by the time nilikuwa na drop out nikashow tu mother, cheki wewe fanya aje, wewe ni allow mi ni drop out lakini sitakuomba do tu tena.
Yeah.
So hiyo ndio ilikuwa
Pact.
pact.
Oh, okay. Uni ulikuwa umeitwa kudu?
Ilikuwa Kims. Nilikuwa na do my businesses.
Oh, Kims.
Nilikuwa na do
Oh, okay. Kims ni mass communication, eh? Mass inaitwa Kenya?
Institute of Management.
Kenya Institute, Kenya,
Oh, Kenya Institute of Management Studies.
Institute ama hata sikumbuki.
Oh, then kuna KIMC, Kenya Institute of Mass Communication. Okay. Oh, so unaweza jiclassify kama mse religious ama zi?
Naweza sema tu naamini ya Mungu.
Yeah. Na you?
Siwezi sema religious.
Oh, okay. Na saa nini? Na familia yako kuna mtu amefuata mother into the industry ya church amani?
Zi. Ni mother tu.
Yeah. Na ni hiyo church ikwaje? Ni church yuko employed kama mother mind alianzisha?
Naweza sema zote. Tuseme na ona certain.
Yeah. Na kwani huja join? Hiyo si ni family business jo.
Kila mtu tu na njia yake, but hakuna mse mwingine amejoin.
'Cause usha notice kuna kuwaga na hiyo ile like families unapata buda ni pastor, watoi ni pastor. Yeah. Yeah, but mostly unapataga hizo ni zile machurch za miracles. Ka kuna moja States.
We kwako mse religious ni
Mtu religious ni okay, kwangu the average person ni religious, eh? 'Cause mi sikuwagi religious kabisa, like 0%. I don't believe kuna mtu yote ana look out for sisi, sijui vile life ilianza, so mi si religious. So everyone else waga religious. Nikipata tu mtu ananiambia naamini Mungu, najua mse ni religious. So siwezi, of course kuna watu more religious than others.
So believe in God.
No.
Kubilika. Maswali ni mob pia, maswali si ati.
Yeah. Mu believe tu tuko solo. Yeah. Nakaa yuko basi hatupendi. Unaelewa?
Kwani unasema hivyo?
Juu like watu wako na cancer, watu wanazaliwa na matiuma. Unajua mtu huyu ni mtu yuko innocent kabisa. Wacha sijaenda to adults, unasema adults, unasema maybe tunadishi vibaya, unaelewa? But kama mtoi jo kamezaliwa hapa na macho sijui natoshana hivi. Kuna mtoi fulani ile anaitwa nani mse, Eric Omondi alikuwa anamfanyia manini majuzi. Hapo mtoi akadedi bado. So kuna kuwaga na vitu kaa hizo. Alafu pia kuangalia tu nature, usemaga observe the nature around you. Animals hazifikiriagi tuko special. Kuna msee umechekio video ya boy fulani imekuwa shared, alikuwa attacked na hyena. Ili mdhulumu jo, ili kuna fingers zimekuwa collected jo. Unajua tungekuwa special ingekuwa unapata na lion inakugotea tu. Ni aje BENZEMA, ngoma kali, alafu inaishia. But ukipata nayo itakuwa kuja hapa, we ni itakutreat the same way itatreat mbuzi, itatreat.
Oh.
Hakuna special treatment yoyote si upata from wanyama.
But hiyo ndio, I think hiyo ndio cycle of life tu, ama
Yeah.
zunguka tu.
Si nakuuliza kwa nini wanyama hatutreatigi special? Ka sisi ni special. Unaona?
Sioni si ni special, naona tu si wote tuko.
Sisi na wanyama tuko sawa.
Of course hatuko
Unaelewa?
Nakupata.
Yeah, 'cause wanyama wanafaa kuwa wanatucheki, wanasema wacheki ka saizi sisi mnyama, sisi wenyewe si ni wanyama kwa wanyama. Vile kunasema Nick Ruto akiingia hapa kwa hii room tunaanza kumpatia heshima ingine haiko. Si ati juu ya nini ama nini, but tunajua this animal is more equal than sisi.
Nini?
Anaweza change life yako in a nick of time.
Yeah. Acheki. Yeah. But sasa nini,
Sa unasema Ruto akiingia hapo utamwambia afanye kazi poa?
hatutamwambia hivyo, tutamtreat special.
Bwana.
Hatutamwambia ukweli.
Oh. Si tunamwambia saizi lakini.
Yeah, hapa tunamwambia.
Hapa anachoma.
Yeah, hapa tunamwambia tu zile za yeah.
Anapan fiban.
Yeah, hapo ana.
Mi akikama hapa mi naweza mshow personal. Yeah.
Oh, ile hafanyi kazi poa. Okay.
Dhani kuna kitu mbaya ita happen. Ni poa kuambia.
Doyen.
Yeah, uli nini? Uli vote this past time?
Sikuvote.
Na ingine una vote 2027? Kwani u vote?
Then hauwezi teta, ufai kuteta. Mi najua siku vote na teta, but naambia say 2027 na vote, 'cause kama huu msa alishinda na 200 thao, nasema maybe vote yangu ndio itaipush to 199 99.
I pushed to 199.
Yeah.
Sasa utavotia nani sasa?
Nacheki,
Juu hata sasa
sijui, but na guess tu any other person than Ruto.
other person.
Yeah.
Na atashinda tu bado.
I think atashinda na risasi, sioni akishinda na kura.
Nini? Ni kushinda tu bado.
Yeah. Lakini unajua pia inaweza fika level umepigwa na gap ingine mpaka ushindwe. 'Cause pia nakumbuka Moi akitry kutupatia uhuru, si alishindwa? Uhuru aliachwa na gap ingine mpaka, yeah.
Ah, nakumbuka.
I think kuna gap unaweza achwa nayo ikue. So kwani ukuvote?
Sijui yani siku feel motivated kwa hao wote. Kila mtu alikuwa kwa hiyo.
Na this time pia feel motivated even after kuona kile Ruto ame
Juu watu wanasema tu the same thing, unajua. Alafu pia na believe tunafaa kuwa na msee at least younger kiasi than our ama old folks, unajua.
Ageism. Okay, I don't think age should be a factor kwa hii story. Mufil hata vile usemaga the least president anafaa kuwa ni 35, mi nasemaga hata 25 jo. 25, alafu age as long as bado iko functional la nini. Najua unaona Tinubu jo, Tinubu of course amego excess, but sa okay, sawa, but Ruto si old. Ruto ni 50.
I think 50. Let me check.
Yeah. 'Cause unajua ukiwa maybe saizi uko in your 20s ama umeingia 30.
Kwa 30 sasa.
Yeah, ukiwa 30 unaonaga 50 ni far. Buda si far, utajipata hapo na hiyo time utanotice si old. Acheki mimi na turn 44 hii mwaka.
Ulikuwa how old sasa? Ah.
Acheki, sinakwambia si old, utajipata pia we mwenyewe saizi nikuuliza ka uko in your 20s.
Haya ukae hata bro.
So hizi vitu ukagani kama msei ni mzee, then unakaa mnafika hapo uko like, yeah, nacheki Ruto iko 57.
Because ako 57.
Nacheki, so just that 13 years ahead. The only thing ni I think ameamua tu kuwa mtiaji. I don't think so it's not about age. 'Cause Kalonzo unajua anafikisha ka 70 na akaagi 70. Unajua ule Kalonzo jua naka, yeah, nani uko 70?
Kalonzo ni mzee kushinda.
Pastor Ng'ang'a. Wewe ushaona Pastor Ng'ang'a ukafikiria ni mzee?
Ah, Kalonzo ako 70, unanienjoy wewe.
Yeah. Check Kalonzo.
Hebu check.
Kalonzo ni mzee.
70.
I think kasi iko 69. 'Cause I think the last time check age yake alikuwa 68.
Eh, kweli Kibaki alikuwa wanchwani nini?
Kibaki alikuwa 90 something. Kalonzo ni?
Kwa 70.
Yeah, nini? Ako 70 years old.
Yeah, nacheki.
Born 1953.
Wezi jua.
Actually, anaturn 71.
71. Mecheki, so
Kweli.
He better realize his dreams, man.
Yeah, kuna nini? So nacheki, so I don't think age ni whatever.
Ni factor.
So yeah, age haifai kuwa factor. Ni kitu udanganya nayo wasee ndio wasee wafikirie mpaka ile time umefika hapo. Ka kitambo nakumbuka nilikuwa nasikiaga Uhuru akiwa in his 40s akibonga juu ya we as the youth, nilikuwa na jam, utasema wewe aje ni youth, then unajipata hapo uko like damn, I still feel like a youth. And yeah, I'm not a youth, but I still feel like najua nikinaweza ingia place mko na ni blend in na nijifanyishe, najua, especially hii time ya digital. The only time utanishika ni by time inafika 10 p.m. tunaanza hivi kudoze.
10 p.m. wewe umechoka mbaya.
Yeah, ka niko kwa club nitakuwa nime, yeah, that's the only nini. Okay, so even if like vitu zina happen saizi, hauko inspired kuvote considering uliona presidency ya Uhuru na ukaona what he did for artists, na sasa unaona presidency ya Ruto, au feel ni kama it makes a difference?
Yeah, Kwanza mi nilipenda presidency ya Kibaki kushinda wase wote.
Okay, because alileta internet, of course, so that was a very big step, yeah.
But to vote labda unajua pia iko mbali, eh? So vitu zingine zinaweza tokea, watu wengine wanaweza tokea. So unacheki ubo wangu alivotia Dida.
Yeah, oh.
Yeye alikuwa ameniambia anaenda kuvotia Dida juu I think alikuwa
Yeah. Oh, because I think nani me the only thing I think nani amedu poa Ruto ni ametuonyesha a presidency, presidents can be different.
Abduba.
Hiyo story ya watu kusema ati si wote ni sawa, si sawa. 'Cause time ya Uhuru cost of living haikuwa hivi tu.
Haikuwa hivi.
Umeangalia jo nini? Siku hizi unabaigi stima hata uangalije. Ile message ikikuja unaangalia hivi.
Ah, manze. Hizi ya thao ni 20, sijui 27.
Oh. Yeah. Yeah. Hiyo ni ukiwa.
Na ilikuwa 60 sijui kitambo ama 50.
Si kwetu.
'Cause mimi saizi tao unapata 20, 26.
26, you know.
Yeah. Na kuna original nilikuwa napataga 67. Yeah. It's serious though. Yeah, so back to your nini, so kwa nini haukufuatilia hiyo nini? Kwa nini haukufuata mother kwa religion ama unataka kujidiscover huko mbele?
Yani hasa hiyo unajua ni kitu yangu nilikuwa napenda kufanya. For mimi I think personally nilikuwa nataka kuwa footballer unajua.
Yeah. Oh, okay.
But mdhama akanichapia sina nguvu, niko weak. But nilikuwa na pia nikaa ni ukweli kiasi.
Yeah.
So ndo nikasema acha tu nijaribu kitu ingine. Alafu pia nilikuwa already nilikuwa nishaanza kutoka toka nje, nilikuwa naenda ma F2 sijui nini. So nilikuwa exposed to hiyo maisha a bit earlier on ka class 8 tu hivi venye nimaliza class 8.
Yeah, artist.
The next weekend nikaingia
Oh.
tu hivyo F2. So hapo njo vitu nikaanza kuona kumbe kuna hizi vitu. Ile time Kenrazy ametoa Tichi kwanza time sana.
Yeah.
Kumbuka vizuri sana.
Oh, yes, hiyo time bado uko lakini seko bado.
Niko seko sasa, niko naingia form 1.
Yeah, uko form 1. Ndio naingia form 1. Oh, yeah. Walikuwa na hiyo place walikuwa wanachukua watu wa young hivyo pia.
Yes, hata ukiwa class 7 unajua sasa ni Sunday, it's a Sunday.
Yeah.
But funny enough bado watu walikuwa wanauza tei hizo vitu zote unajua.
Kenya waga hivyo. Alafu sasa nini, lazima pia nikuulize hii story. Kuna hii story ilikuwa na trend ya Nonini. Nonini alikuwa amepatia na nini ya MCSK. Sema MCSK wali collect 139 million, wakapatia artist 10 million, the rest wakatumia kwa staff na whatever, like half of it ilikuwa staff. Then kuna lawyer fulani yuko hapo, sijui anaduigi nini, ampatiwa ka 8 million. Wewe unachukuaje hiyo story?
Staff. Kuliko staff ni wangapi kweli?
Yeah, kuna staff wa MCSK wanalipwa per year ni 57 million. So tuki break down that per month,
Wanalipwa more kushinda wasanii.
yeah, so per month hiyo staff wa nini wanachukua at least 5M, around 5M.
Na ama staff wako kaa ngapi?
Ndio nashindwa. But unapata nani ni part of them ama Ezekiel Waganini wa MCSK
Hakutokanga, hayuko KF, sijui KC, K, K, KFCB kitu kama.
ama ni Kenya Copyright Board? Yeah, alikuwa Kenya. Yeah, alikuwa gayo Kenya Film and Commission.
Alikuwa hiyo CCK.
So hiyo ilikuwa 16,000 divided by 10 million in.
Kusijui. Yeah, ilikuwa come to
Na si wote watalipwa the same amount juu niko sure kuna wase watapata haya.
yeah. Ilikuwa 10 million shillings being divided amongst 16,000 artists, I think.
You know, 16,000. Na hiyo artist pia inakuanga ma actors ama ni wasanii, actors nani nani ama ni wasanii tu.
Okay. I think hiyo ya MCSK ni wasanii. Ni music.
Oh.
Saa hiyo ni CEO wa Kenya Film Classification Board.
Music. He's still a CEO hiyo? Hajatoka?
Yeah.
Yeah. Hiyo ni Wikipedia. Hiyo I think alichujwa. Zi Kenya Film alichujwa.
I think walichangeisha.
Yeah. Ye ni Kenya Copyright something. Hiyo I think ni Kenya Copyright Board. Okay. So wako uko registered MCSK?
Ah.
Yeah. Kwa nini?
Sitaki kujisumbua na vitu zingine. Acha ni pia unajua dunia ina change, eh? Dunia ina evolve, acha niende pia na technology kiasi.
Yeah.
Sitaki nitumie nguvu yangu sana kwa kitu inaweza kuwa inanilipa thao, na naweza tumia nguvu yangu kwa kitu inaweza nilipa much more.
Okay, ina make sense, ina make sense. But saizi kuna nini EP unafaa kurelease?
Kuna EP inakam, inaitwa Katika ni Dead.
Ati?
Katika ni Dead.
Katika ni dedi.
Yani dance mpaka ni kufa yani.
Yeah. Oh, katika ni dedi. Oh, okay. Nilikuwa nimefikiria na Kiswahili sanifu. Oh, okay. Yeah.
So
Dance till you die.
dance till I die.
Yeah. Yeah.
So EP kuna Sakadai, kuna Shikina Karen, kuna Fathermoh, kuna Kefo Kanali, sijui unajua Kefo Kanali.
Yeah. Yeah.
Sedo na Saliwel.
Yeah.
Hivyo tu.
Oh, okay.
Hivyo tu.
Oh, umekuwa ukiworkia for how long?
Naweza sema hata 2 years. Hizi ni ngoma nimecollect over a certain period of time.
Yeah, okay.
So out of 1,000 songs unaweza pata ni kaa 10 tu ndio ziko best. So unaweza sema tuseme 1 to 2 years hivi.
Oh, okay. Alafu nini, so saizi itakuwa available on all streaming platforms, eh?
Yeah, everywhere tu kutoka Madiza, Spotify, Audiomack, hizo vitu zote.
Yeah. Oh, okay.
Plus pia maproducer wamefanya kwa hiyo EP. Kuna Stray Music, kuna Kuru, kuna Master Shifa, kuna Sedo, kuna Clinton, na Beat Duka.
Yeah.
Sijui kama umesikia hata ushaisikia hao maproducer kweli.
Yeah, Bitduka najua namjua. Of course umesema Saido pia iko hapo.
Sedo, Sedo.
Of course Saido tunamjua. Yeah.
So kuna
Hata wengine pia tunawalan tu. Yeah, okay.
so pia hao ni maproducer.
But hiyo ni watu wengi, hiyo ni bado unaita EP, ni EP. How many songs gone?
Sita, sita. Saba, saba, saba.
Yeah. Saba si ni 7 producers ama more than 7?
Seven, more, seven, seven producer.
Yeah, okay. Hakuna zile, okay. Yeah, okay. Oh, and yeah, so I guess
Plus unajua pia kuita album, album unajua pia inataka a
Yeah.
lot of things behind, so niko naacha pia nisijipe pressure mob ya kuifanya. Juu unajua hata ikiwa EP you have less pressure as well. Hata venye utairelease na hizo vitu zote.
Yeah.
So ndio nikasema acha nisiji. But sasa as I speak bado side na record, nimekuwa nikiduma ngoma. Kuna wengine, kuna kadhaa tumeduna ingine na Savara inaitwa Mbochai Class.
Oh, okay.
Kuna kadhaa kadhaa tuna, so saizi ndio nataka kuanza kuwakia album pole pole tu.
Oh, Mbocha High Class hiyo ni mgani tena ja? I try to imagine.
But aligoma tu fulani, nilikuwa na idea fulani nika call Savara nikamshoniaje. Kuna ngoma nadai tudo inaitwa Mbochai Class. Ni ngoma fulani tulidu kwa show fulani ya Smirnoff inaitwa Beat Match kitu kayo Beat kitu ya Smirnoff. So ndio tulirekodi hapo, alafu saizi tumekuwa tu tukiwork on pole pole.
Oh, okay. Na nini Ochunglo? Although nyuandika Ochungulo. Ochunglo, vitu mnawakia? Because mli release kitu ilikuwa last year September.
Naweza sema tena sasa tumechukua ni hiatus ama juu pia nikaa kila msee kichwa yake ilikuwa pale pale different.
Yeah, hiatus, yeah. Yeah.
Tukaona tu si, pia saa zingine si lazima force.
Yeah.
Kae juu pia tunaona tulitry tena. Tukakaa chini tukasema kaa saa hii haingiani, si lazima tuiforce size, tutatafuta tu.
Yeah, considering vile mko na classics kibao, hakuna haja ku unajua kuna level mlisha set ile hamwezi come below hapo.
So ilifika point tukasema tu cha kila mtu tu afanye nini yake.
Okay. Yeah, okay, Buda. Yeah, so si tumeshukuru Buda. Endelea kung'ang'ana. Mi of course story zako. Hii nini Alejandro pia waga alias yako ama? Kwa sababu usikiaga sana uki la, juu ya kuwa hiyo ndio the main alias, si ndio?
Hiyo ndio the main alias. And the main alias.
Cause of being a lover boy, ama? Juu ya zile story zetu za
Na pia kushinda tu na madem 24 venye tu ulidai ma.
yeah, hiyo energy hiyo. Hiyo energy ndio waga true. Sijui kwa nini vile tuna raise maboy saizi tukiwaambia kukaa karibu na madem ni mbaya. Sijui. Yeah, alafu mtashtukia 10 years from now maboy wanapendana huku nje because waliambiwa madem ni
Mm.
Na wanapendana, si ati wapendani.
enemies.
Wewe kwanza unachukuliaje hiyo mambo yao kupendana?
Si unajua hiyo unajua ni yao, jua ni husuigi like kitu the only thing musemaga ni sifurahiagi nikiona kwa movie karibu zote. Kwa sasa tunachiki ukianza kunormalize kitu hivyo like ile ni excess like us wame exist since time immemorial, eh?
Since time.
Na scientifically imeonyeshwa like kuna wanyama pia udu hizo. Tukiona wanyama wa Kenya jo wawili jo lions mbili unaonaga hiyo jo. Kuna malion mbili jo zinaondoana kwanza.
Anaona hizo mavida zako unaziona gapi hizo?
Yeah, ziko je. Niko na enjoy wa jioni nini, but ziko. So kuna hiyo element, eh? The only thing ile wase waga nimekata story yao kabisa ni wase wa T. Ile msee anakuambia yeye ni dem na yeye si dem.
Unaelewa hiyo hao?
Tinder.
T. Ndio ile ya transgender.
Oh, umesema app ama?
Zi ni kuna wasi, kuna wasi.
Oh, transgender.
Yeah, unapataga boy anakam kwako anakuambia mi ni dem. Naambia wewe si dem. Ati mi ni dem. That's how I look at myself. Niko like, tulia. So kuna hiyo.
Na kuna wenye uzaliwa hivyo, si ndio?
But
Madema anazaliwa na mboro ama unaona
kuzaliwa na mboro si wewe ni boy. Kuna I, kuna intersex ile unazaliwa na zote mbili. Unajua hivyo?
aje, hiyo sijaiona.
Intersex, eh.
Wako.
Hizo, unaangalia time ukinienjoy?
Sa iko wapi na hiyo nini ingine iko wapi?
Yeah, unaangalia time ukinienjoy. Unaangalia time ukiniuliza one of the reasons why mwaga sikuagi believer. That's another reason mwaga sikuagi believer. Nature ikuagi perfect. Hauji kuna mpaka buda fulani stroke mother ashaipigwa interview akisema yeye ni buda wa toi fulani na yeye ni mother wa toi fulani. Je, check hiyo? Hapa Kenya jo.
Hizi vida sijana kushona zicheki kiwapi?
Ziko tu hapa Kenya jo. Unajua mse?
But tulichapa, but sikuwa nafikiria ni nini.
Ni real, ni hapa Kenya jo.
Ni hapa Kenya.
Andika jo father mother, he's a father and a mother.
Ni ule Kinuthia yani.
Alafu andike intersex.
Ni
Alafu andike, I think andike Kisumu.
ule Kinuthia ni dema maboy sasa.
Ah, Kinuthia ni boy.
Ni jamaa.
Jamaa.
Sani boy anataka aitwe dem. Maybe. Hiyo ndio kwambia jo yeye ni boy jo.
Oh. Oh.
Hiyo nini kwa nafikiri jo mnajua jo. Nature waga sijui aje jo. Like ile like mtoi akizaliwa una mtoi wako kila kitu iko sawa, unafaa kwa zile za 'cause anaweza zaliwa. 'Cause hii shida ya au intersex ni vile unakuwaga like discriminated against. 'Cause unajua that has nothing to do na wewe on a personal level.
Yeah.
Ni the lottery of life ime. So I think maybe nature ilikuwa ina unajua, so ukiangalia vile nilikuwa nakwambia, ukiangalia life from a science perspective utapata hiyo ni ile dira ilikuwa, that was nature's answer to depopulation. Like kama mnaenda kuwa extinct inakuwa wewe kuwa dem na ukuwe boy na ukuwe boy na ukuwe dem, patiane ball na
Nastorisha.
story isha.
Kwanza ni pastor juu.
Anaitwa? Alafu lete picha yake na ni amcheki. Jo, mko nafikiri mnajua story jo. Ili hapa Kenya jo ni alafu sasa ako na nini voice ya boy.
Recent.
So unashindwa mse alikuwa anamkanyaga jo, alikuwa anaitwa nini? Yeah, ni huyu jo.
Jina.
Yeah jo, you learn something every day. Mcheki.
Lakini evidence iko wapi?
Si kuna watoi wanamuita Buddha na kuna watoi wanamuita nini?
Oh, hakuna picha, hakuna picha ya organs.
Si wanataka kuona jo, hizi jo, sitaki jo.
Ah, sinauliza.
Hey. Hey. Ah, easy. But ushaisikiaga juu ya intersex ama hujaisikia?
Mimi nilikuwa nadhani tu ni naweza dhani dem akiwa dem alafu akona
Gay. Si ndio, sikuwa na zote mbili, eh.
na nakuulizia wengine iko wapi?
Okay, kile kitu sijui ni bolingo nayo sijui ziko wapi. I think ziko internally.
Tuko intano.
Alafu sasa wewe try kumagine ukitaka kujua yule maboy ni wabaya, kuna boy alimpatia ball.
Ah.
Acha
Kwani na haga hizi tumika?
Alifunga na tape.
Shimo ya haga hizi tumika kupatiana ball.
Haga zia ezi azizi.
Shimo.
Nature jo inakuwaga perfect na hizo story.
Hizi. Hiyo ni out. Hapo ni exit.
Oh, yani out.
Yeah.
Only. Ni kaa super. Super unajua huwezi ingia hii side ingine.
Yeah. So na check it. But imekuwa interesting kujua ati huko. Mimi nilikuwa nafikiri unajua jua intersex jo.
Ah, mimi nilikuwa nadhani tu kuna transgender na female na hizo hizo yani.
Yeah.
So
Au sasa shemale ni literally ni boy anatry kuwa dame, so maybe ameongeza nini. Alafu sasa kuna intersex people. Intersex people occur in nature. So every time mtoi wako anazaliwa unamcheck, unaona, 'cause utapata iko na, unapata mtoi wako na zote mbili. And that's nature, that's natural. So now sasa yeye mwenyewe akisha grow ndiye atadecide kama anataka kuwa boy ama kuwa dame. Sasa shida ni kuzunza akiwa too young unaweza kata, ukitaka kuwa dem unaweza mkata nini, alafu akigrow up iko bado atakuwa akinyesha, unacheki. So unapata ni boy ananyesha. Yaani ni ukifikiria juu ya nature jo, nature ikuwagi perfect jo.
complicated.
Like every day ume wake up uko healthy, uko umeenda ukachekiwa una cancer, una nini, unafaa kujua uko lucky bana.
Okay. Uko na mtoi?
Yeah, niko na mtoi. Kuna mtoi wangu ni dem. Uko na mtoi?
Mm.
I think nishonaga umempost, si ndio? Ama ni umewapost?
Ah.
Ndio? Ni mmoja ama ni wewe?
Atu hadi moja tu ni moja.
Ni mmoja. Boy ama dem?
Sijai post lakini.
Dem.
Oh, okay. Ama nicheki ukibonga juu yake. I think kuna time haukuwa na baby mama drama, ulikuwa na baby mama drama ama?
Sasa sijaikuwa na.
Okay.
Kuna nimeficha white, kuna vitu moja ku ficha white.
Basi sikuwa nani. Yeah, inafaa kuwa hivyo. Unafaa kuseparate hizo vitu. But tumeenda up tukibonga juu ya huo pastor. Juu anaitwa pastor nani?
Pastor Ruki.
Yeah.
Ruki yake ni apostle.
Apostle ni pastor ama apostle?
Ni apostle. Apostle unajua.
Apostle na pastor difference ni?
Apostle ni more serious. Kulingana na wao unajua apostle inakaa ni yeye ana get direct information from God. Alafu ana distribute to hao wengine.
Alafu sasa maybe
Anaitwa Dalan Ruki.
Watu bede.
tukimalizia lazima nikuulize jo. Huyu msee alipatia huyu ball, huyu msee ni straight ama iko gay? Juu alimpatia ball but alimtandika the female side. But ile time alikuwa anamtandika female kale kadeki kalikuwa hapo. So huyu msee ni gay ama ni female?
Sasa mtu mse ni adventurous.
Hey, damn. Hey. So game iko ni?
Si Rapture alisema leza hii.
Yeah, but unajua ilikuwa comedy. Kuna best yetu anaitwa Rapture. Tuko na joke juu ya Sierra. Ushaisikiaga juu rumor ya Sierra? Odem Sierra iko inasemekanaga ati yoga the same, ati ni intersex. So ndio Rapture alikuwa anasema ati yeah.
Lakini alikuwa ameweza sasa.
Si ndio best yetu Rapture alikuwa anasema ati ukiishia kwake unaishia na duct tape. Ati kifika pale na kafunga. Ambia tusilete za ovyo. Acha nimalizane na yeye. Ilikuwa hiyo ilikuwa dagasa. Sawa, sema kwani, yani 267.
267.
So sema kwani episode 267 kama kawaida, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Tukimalizia 267 tukisema Iko Nini.
Iko Nini.
Iko Nini. Oh, alafu watch pia video yangu na Shekina pale YouTube. Kuingiza box.